Mipango na mikakati ya uongozi wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ni kutekeleza jukumu la kuhakikisha kuwa chuo hiki kinaendana na hadhi ya jina lake ambalo ndilo jina la muasisi wa chuo hiki ambaye pia ni muasisi wa taifa la Tanzania, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hayo yamebainishwa na mwenyekiti wa bodi ya uongozi wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, Stephen Wassira, alipokuwa akiongea na waandishi wa habari.
Changamoto tuliyopewa ni ya kuendesha na kuongoza hiki chuo, na sisi tumeikubali ili hatimaye kionekane kweli ni chuo ambacho kina sifa za kuitwa kumbukumbu ya nani? Ya Mwalimu Julius Nyerere. Hilo ndilo kubwa kuliko yote, kwamba watu wetu wanaosoma hapa watakuwa wanasoma masomo ya kawaida kama wanavyosoma vyuo vingine. Kama wako watu wanasoma uchumi hapa, lakini nataka mchumi anayesoma hapa kweli atoke akifanya kazi huko waseme ulisoma wapi? Aseme mimi nilisoma chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Julius Nyerere. Kwanza yeye mwenyewe ajivunie chuo na jina lake, lakini vile vile aenda afanye kazi na jamii, jamii nayo iridhike kwamba kweli huyu kasoma chuo cha nani? Cha Mwalimu Julius Nyerere.
Amesema chuo hicho kitapanua wigo katika kozi ya uongozi na maadili, ambapo sasa watakuwa wakitoa mafunzo hata kwa viongozi na wafanyakazi wa taasisi mbalimbali za kiserikali ili kuongezea ufanisi katika utendaji kazi.
Sisi chuo chetu licha ya kutoa mafunzo ya kawaida ya fani mbalimbali ambayo ikiwemo uchumi, social studies, mafunzo ya gender na kadhalika, lakini vile vile tuna somo linaitwa uongozi, leadership. Na ile leadership hili licha ya kuwafundisha hao wanaosoma hapa kwenye fani zao, tungependa chuo hiki kitoe mchango kwa jamii. Kwa hiyo ni ushauri wetu kwamba hata taasisi nyingine, taasisi ya serikali, serikali ndiyo taasisi kubwa zaidi yenye watu wengi zaidi, wanaweza na wao wakaleta watu wao hata kwa wiki moja au wiki mbili. Na walimu wetu si hawa tu wa hapa. Kwenye mafunzo ya namna hiyo tutaleta walimu kutoka mjini vile vile. Wako wazee hapa ambao wamefanya kazi nyingi za nchi, tutawaalika, wanakuja wanatoa na wao lecture, wanaulizwa maswali na viongozi hao, wanatoka pale wamepata. Wako wazee wakubwa tu wako mjini kule, wengine walifundisha hapa, kina mzee Mangula wale walifundisha hapa. Wanaweza kuja, wengine wako huko kina mzee Butiku wale, wameongoza na mwalimu. Sisi wengine bado tunasoma shule, wanamjua mwalimu na misingi aliyoisimamia. Wakija hapa wakitoa mihadhara hapa, watawatoa vijana hawa, watatoka hapa wanajua cha kufanya. Wiki moja, wiki mbili. Sisi tuko tayari kufanya kazi hiyo ya kucoordinate na wahadhiri wengine wa nje ili kufanya kozi za namna ile fupi fupi ziwasaidie vijana wetu wa sasa.
Katika suala la uongozi bora, Wassira amezungumzia umuhimu wa mapambano dhidi ya rushwa, huku akitolea mfano wa baba wa taifa ambaye alikuwa mstari wa mbele katika kupambana na rushwa.
Na nyinyi wote mtakubaliana na sisi kuwa maadili ndio mapambano makubwa. Rais John Pombe Magufuli katika moja ya mapambano yake makubwa katika kujenga nchi yenye maadili na kupambana na rushwa, labda ndio moja katika mambo makubwa sana ambayo kwa kweli mapambano yake ni makali. Lakini ethics zinaweza zikafundishwa hapa. Na zikifundishwa hapa kwa kufuata research ya maadili ambayo ilikuwepo wakati mwalimu anasimamia kwa jina la chuo chake, wote watatoka hapo watapata mtihani, watashinda, ila utekelezaji unaweza ukafika 60%. Maana kwa kweli hatusemi kwamba watukisoma hapo watatoka hapo wamekuwa Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alikuwa hodari, mambo yake yalikuwa magumu. Yeye mwenyewe alikuwa TAKUKURU kabisa. Yeye mwenyewe mwalimu alikuwa TAKUKURU, maana alikuwa kabisa anti-corruption. Na wote tunajua corruption ni problem.
Corruption ni problem. Corruption inaweza ikafanya mkajenga nchi very artificial. Mnatengeneza barabara ambayo ingedumu miaka 100 inadumu 20.